Amebainisha hayo afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya jiji la Tanga Simon Mdende wakati akieleza mchakato wa kupata vikundi vyenye sifa katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka wa fedha 2024-2025.
Katika kata 27 jumla ya vikundi 586 vilileta maombi yao, lakini kuna timu mbalimbali za uhakiki ambazo zilipita kuhakiki hiyo mikopo. Mwisho wa siku ilionekana vikundi 315 vina sifa ya kupata mikopo katika awamu hii, lakini bado kuna vikundi vingine ambavyo vina sifa, lakini kwa sababu fedha tuliyotenga kwa kipindi hiki ilikuwa ni shilingi bilioni 3, na vikundi hivyo vyote vikundi 586 ambavyo vilileta maombi yenye thamani ya shilingi bilioni 17. Kwa sasa tunatoa vikundi 315 vyenye jumla ya watu 1676.
Kutokana na mchakato huo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Ramadhani Ndwata ameahidi kusimamia fedha hizo za vikundi kwa hatua ya kuchukua hadi marejesho.
Ni kusimamia fedha inayotolewa na serikali ili itoe thamani iliyokusudiwa. Kwa hiyo fedha hizo ni pamoja na fedha ambazo zinatolewa kwa vikundi. Kwa hiyo tutazisimamia, na kwa kweli kwa wale ambao hawatazingatia na hawatarejesha, hatutakuwa na msamaha. Tutahakikisha hela hiyo inarudi ili iendelee kusaidia. Kwa hiyo niwaombe kupitia vyombo vya habari tuendelee kuwaelimisha na kuwakumbusha wananchi wote waliofanikiwa kupata hiyo mikopo, kama tulivyowaelimisha, wazingatie muda wa marejesho na wahakikisha kwamba wanairejesha kama walivyoandika kwenye andiko lao, na ili na hiyo mikopo iendelee kutolewa kwa vikundi vingine. Sisi kama TAKUKURU tutasimamia kwa nguvu zote na tutapita kuhakikisha kwamba fedha iliyotolewa inafanya kazi katika kusudio lililokusudiwa, na hatutasubiri mpaka mwisho. Tutapita angalau kuangalia mwenendo wa vikundi unavyoendelea kabla hali haijawa mbaya. Tumefanya hivi kwa awamu hii kama maalum kwa sababu tumekuwa na changamoto ya marejesho kwa awamu za kwanza zilizokuwa zimetolewa, kwamba spidi ya kurudisha yale marejesho imekuwa ni ndogo na kuna watu wanasuasua. Sasa ndio maana tumeona safari angalau tutilie mkazo ili lengo la msingi la serikali liweze kutimia.
Na hapa msisitizo unawekwa na mkuu wa dawati la elimu kutoka ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tanga Frank Mapunda katika kutimiza malengo mikopo ya asilimia 10 kwa wanufaika hao, kwani fedha hizo hazikutolewa bure bali kuwasaidia wananchi waweze kujikwamua kiuchumi.
Hatupendi kuwafikisha mahakamani kwa sababu ya kutokurejesha mikopo. Si lengo la serikali. Lengo la serikali ujikwamue, uwe na uchumi mzuri, uweze kumudu mahitaji ndani ya familia, ufurahie uchumi wa Tanzania. Tunaposema uchumi wa Tanzania umekuwa, pato la taifa limeongezeka, tusimwache hata mmoja nyuma asilalamike, mbona mimi sioni kama pato limeongezeka? Ndio lengo la serikali, mikopo ambayo haina riba, kukuondoa wewe mama, wewe kijana na ndugu zetu wenye ulemavu kutoka kwenye mikopo ya kausha damu.
Kubwa ni wananchi wetu kutokuwa na uelewa wa haya masuala endapo hautawapatia elimu, lakini ukiwapatia elimu wanakuwa wanafanya vizuri. Na mafanikio ambayo tumeyapata, tunamshukuru Mungu, katika maombi mengi tuliyopokea, wengi wamefanikiwa kupata mkopo na wengi, asilimia chache, baadhi yao wamerudia hii mikopo. Kwa hiyo wanauelewa na wanajua ni kitu gani ambacho wataenda kufanya, na kupitia maandiko yao ya mradi tutaenda kuwa.
Tupo wamama wengi na tunajulikana kwamba tuna vikundi vingine. Kwa maana hiyo, hii ya kikundi hiki sio kama kile ambacho tunakifahamu cha kausha damu.
Zikatusaidia zile milioni 20, tukapanua kilimo chetu, tukaongeza na biashara yetu. Tukaomba tena mkopo wa pili, tukapata shilingi milioni 40, na milioni 40 tumefanikiwa kuzirejesha kwa wakati. Mpaka sasa tumebakiwa na faida ambayo inatusaidia kuzungusha. Hivyo tumeomba tena kwa awamu nyingine ili tuweze kufanikiwa kuongeza biashara yetu na kupanua kilimo chetu. Afisa TAKUKURU katutolea elimu nzuri.
Halmashauri ya Jiji la Tanga imetoa mafunzo ya siku 2 kwa vikundi 310 vilivyokuwa na sifa ya kupata mikopo ya asilimia 10 ili malengo ya serikali yaliyowekwa yaweze kutimia kama ilivyopangwa.